Unakuta labda hajaandaa chochote. Hicho tayari ni nini? Ni kipigo.
Ni kipigo toshi.
Lakini kipigo hiki cha kusema kwamba mwanamke kamkaba roba mwanaume, hiyo kweli sijawahi kuiona.
Ila ushaisikia.
Japo huwa naisikia. Lakini ukifikia hapo, basi kama mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume ni rais wa familia na anapigwa, basi ustawi wa jamii takiwa waliangalie kwa jicho la tatu.
Na anapigwa. Ehe. Shida ni moja, wanaume hawa wanapigwa na hawasemi. Wananyimwa haki ya tendo la ndoa na mke wake na hasemi, ananyamaza kimya. Sasa ustawi wa jamii inashindwa namna ya kuwasaidia kwa sababu hawazungumzi changamoto ambazo wanazipitia, lakini pia ni aibu kubwa. Ayubu, unaweza kutoka hapa kweli ukamwambia mama yako au baba yako mkwe kwamba mke wako anakupiga?
Mimi
Mke wangu nimeshindwa kuja kazini, mke wangu leo amenipiga.
kwanza sikiliza, mimi ni mwanaume. Sasa kama nitafikia sehemu nipigwe na mwanamke, basi sina vigezo tena vya kuwa mwanaume. Yaani hapo itakuwa ni hatua mbaya sana. Kwa hiyo ambacho na kihisi hiyo haipo kwanza. Mwanaume ni kichwa cha familia. Kama unaweza ukapigwa, maana yake umekoswa namna ya kuongoza ile familia. Sasa kama
Ilikuwa ni chombwezo kidogo ndugu mtazamaji wa DTTV, lakini wapo wanaume wanaopigwa.
ni sahihi.
Usiache pia kutuwekea maoni yako kuhusiana na hili tulilozungumza kuhusiana na vijana wa sasa hawataki kuoa wala kuolewa. Tumezungumza sababu mbalimbali, lakini kuna hii kubwa kuliko ambapo uliweza kuizungumzia ukasema kwamba mambo ya kisasa. Unajua ya mambo ya kisasa yameleta usasa mwingi sana. Watu wamekuwa busy na kutengeneza content. Ndio, mtu hana muda wa kuwa na huyo mwanamume. Lakini pia wanawake siku hizi wamekuwa na kauli moja kwamba wanajitafuta kwanza, hawataki kuingia katika ndoa wakiwa dhaifu. Lakini pointi yake inakuja, tunarudi kule kule, huenda alimuona mama alikuwa mama wa nyumbani, alikuwa akinyanyasika, alikuwa hapati mahitaji, inamsababisha huyu mdada wa leo awekeze zaidi kwenye kutafuta na wazo la ndoa asiliweke akilini mwake. Usasa pia umekuwa mwingi. Yamkini tulicheka ile pointi kwamba mtu anawaza mimi nimezoea kuvaa soksi, niende kuoa niache kuvaa soksi. Anataka kwenda na wakati. Anaona akishaoa amepitwa na wakati. Kwa hiyo hii yote tunaweza tukasema kwamba kwa miaka hii ya siku hizi ndoa imekuwa sio kitu cha maana tena. Na imekuwa kawaida zaidi mtu anaweza akaolewa ndani ya miezi miwili, harusi kubwa miezi mitatu, baada ya hapo ndoa ile ukasikia ilivunjika. Ni swala la kusikitisha sana. Unawaambia nini wazazi ambao watoto wao wanaenda wanaolewa, wanakaa miezi miwili, wanarudi nyumbani? Au kuna tabia niliwahi kuiona, binti ameolewa, alipoolewa ni karibu na nyumbani kwake, karibu na nyumbani kwao kwa wazazi wake. Yaani anajikuta swala la kwenda kwao yeye ni kitu cha kawaida sana. Yaani yale uliyosema, hampikii mumewe, hafui, yani hafanyi majukumu yake. Akiamka tu leo amejisikia kwenda kwa baba ni mbio. Na akienda kule kwa wazazi wake, baba na mama yake nao wanajua kama ni mke wa mtu, lakini wanampokea, wanakaa naye pale hata siku tatu. Mwezi haujaisha yupo tena kwao. Sikukuu ameenda kulia kwao. Unawaambia nini hawa wazazi wanaowalea watoto wao katika malezi haya? Yamkini wameshaolewa
Kwanza kabisa binti ajue akishaolewa, kwanza tukirejea kwenye maandiko matakatifu anasema hivi, binti atamwacha mamaye na babaye, naye ataambatana na mume wake.
na mumewe.
Sasa kama umeolewa alafu kila baada ya wiki ni safari za kurudi nyumbani kwenu, manake wewe hiyo ndoa yako tayari tuna mashaka, yani tuna wasiwasi. Kwa hiyo kama binti yote amekubali kuolewa, basi akae muda mrefu anamhudumia mume wake, sio kila siku anafunga safari kurudi kwa mama yake.
Kisa tu nyumbani ni karibu.
Kisa nyumbani ni karibu. Maanake hata kama akiwa anaenda kila siku, kuna vitu tuna kitu kama nakiona kila siku, hata ile value ile inapungua. Yaani kama hii PC labda ukiwa unaiangalia kila muda, itafika sehemu utaiona ni ya kawaida.
Ndio.
Lakini kama angekaa muda mrefu bila kwenda kwao, siku akienda kwao, kuna uwezekano mkubwa wa kuchinjiwa hata kuku.
Ni kweli.
Lakini kama atakuwa anaenda kila siku, hata hiyo kuku hawezi kumpata. Kama amekubali kuolewa, inatakiwa akae kwa mume wake, atulie kwanza. Mi kwa ushauri wangu nilikuwa naona kama ameolewa, ikiwezekana arudi kwao akiwa na mtoto. Ni maendeleo ya kifamilia. Sasa kila siku anarudi kwao, yani hiyo ndoa inakuwa na wasiwasi.
Ndio. Kosa si kosa, amenuna, ameondoka.
Umeona? Kwanza ajue akiolewa akawa anaenda kwao kila muda, atampa chance mume wake kufanya mambo mengine ambayo ni tofauti kabisa na kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Kwa hiyo kodi, kwa lugha ya mtaani tunasema kodi.
Binti ukiolewa, ng'ang'ania. Yaani huyo mume wake ikiwezekana nenda naye, mshike, mng'ang'anie. Ukiwa unamwachia huru kila muda, sisi ni binadamu, kila mtu ana mwili wake. Sasa kama utakuwa unaondoka tu unatoka unatoka unatoka, unamwachia chance ya kufanya kitu ambacho ni tofauti kabisa nje na malengo yenu ambayo mlikuwa mnatarajia.
Waambie kwa Kiingereza, kwa Kiangaza. Waambie kwa msisitizo kwa Kiangaza hapa.
Kwa kiangaza.
Si ndio Kiingereza chetu?
Aha, asante. Uzuri mimi bwana nimekulia kijijini, Kilugha nakijua.
Mbona na kwa msisitizo.
Ewa kwa msisitizo. Ewa mkobwa we, warongowe ku mugabo wawe, ugumane nawe, ntugume utaha iwanyu, utaha iwanyu gukora iki? Iyo wava ugataha iwanyu, umugabo wawe uzosanga yizaniye n'uyundi wo kumufasha kumesa, kumesura n'izindi kazi.
Na mtazamaji wa DTTV, hiyo ilikuwa ni msisitizo kutoka kwa kaka wa familia. Msemaji huyu wa familia ameweka ujumbe mzito. Kwako Li, kuna pointi ameizungumza Ayubu, akasema kwamba kila siku ukiwa unaenda kwenu wanakuchoka kiasi cha kwamba watashindwa hata kukuchinjia yule kuku. Hapo ni pale unapotoka nyumba kwako kwenda nyumbani watachinja kuku. Kuna huyu sasa mwanamke, wewe kwenu ni karibu, mumeo amekuletea mahitaji yako, kuna mchele ndani wa kutosha, unga, maziwa, sukari, chumvi, kila kitu. Kwa hiyo mwanamke yule unakuta anavyoenda kwao haendi mikono mitupu, anabeba alivyoletewa na mumewe anapeleka kwao, na haendi kwa mwezi mara moja, anaenda kila baada ya wiki, kaenda siku tatu. Unawaambia nini watu hao?
Wanawake kama hao jamani, siwasemi vibaya, ila nikaushauri tu. Unajua mwanaume anapokwenda kutafuta, sawa, sio kwamba akilini mwake hajui alikutoa kwenu na ndio maana alikulipia mahari.
Ndio.
Kingine, unapokuwa unachukua vile vitu ukapeleka nyumbani, nyumbani watakupokea vizuri, wataona mwanetu kaenda kuolewa anatukumbuka.
Ndio.
Lakini hii ya kurudi mara kwa mara utakuwa unawatilia mashaka, huyu ana shida gani? Anakaaje na mmewe? Kwa mwezi mtu ana
Hapa kuna wale wazazi ambao wanakubaliana, yani mtoto anaenda nyumbani na hawaulizi, wanaona ni kitu cha kawaida tu, wanampokea, kikubwa ni mtoto wao na yamkini ameolewa.
sasa lakini na hiyo inatokana na malezi ya wazazi wao. Kuna wazazi ambao wamewalea watoto wao, yani wamewalea hivyo kama ulivyosema, wanaona ni kawaida, umeona. Lakini mwanaume yeye pale anapo, unajua kuna wale wanaume wa budget, anaemea, anajua au miezi mitatu kanunua unga, anajua yeye hapa kapigia unga mchele, sometimes analeta hata kitu kingine mnapika, hapa kapigia hata miezi mitatu mafuta.
Kabisa. Amenunua mchele, anajua utaenda mwezi mzima. Ehe.
Mwezi mmoja unamwambia mume wangu mafuta yameisha, mchele umeisha, atakuelewaje?
Ni ngumu, hawezi kuelewa.
Anaweza kukunyamazia mara ya kwanza, ya pili hatonyamaza. Wewe ndio unakuwa chanzo cha kelele kwenye ndoa.
Ni kweli.
Mnaanza kulumbana, hiki chakula unapeleka wapi? Hiki chakula ninachoemea kila siku unapeleka wapi? Mwanaume hatakuwa rahisi kukuelewa.
Kukuelewa. Na ukikuta mwanamume mwingine si msemaji, jeuri kabisa, anasema aha, kumbe nikinunua kilo 50 wewe unapeleka kwenu, anaanza kukununulia nusu, anakuachia kodi ya meza 3000.
Ndio. Ndio.
Aya, mke wangu utafanya maarifa. Mwisho anaanza kuleta lawama.
Na kingine pia hiyo inaleta kutoaminiana kwenye familia.
Kabisa.
Hataelewa kwamba kila siku wewe unaenda nyumbani kwenu, hapana. Atakuwa yaani yeye mwenyewe akilini mwake atakasema hivi wazazi wake hawamchoki, huyu mwanamke kuna sehemu anaenda.
Sawa sawa.
Pale ataanza kufuatilia, atakuwa anasema pale karibu na nyumbani kwao kuna sehemu kulikuwa na mshikaji, kuna sehemu anaenda.
Kulikuwa na mshikaji.
Kwa hiyo hivi vitu jamani, wanawake tunajiletea matatizo kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, hata pia kwenye mahusiano yenu. Uaminifu ni kitu kizuri.
Kizuri sana.
Yeah. Kwa hiyo hicho kitu ni bora tu mtu ukavumilia hata mwisho wa mwezi, miezi miwili mitatu, ukamwaga mume wako, jamani, mimi nataka nikasalimie nyumbani, akakufungashia vya kukufungashia ukaenda.
Ukaenda sawa sawa.
Yeah. Sio ya kwenda sijui kwa mwezi mara 4 mara 3. Hapana. Yeah.
Lakini pia kubwa kuliko kuna hii swala zima la imani. Kwenye uaminifu kuna pande nyingi, kuna uaminifu wa ndani kama ulivyosema, utunzaji wa mali za mume wako. Lakini imani nyingine iliyopotea mpaka inafanya wanawake, vijana wa kike kwa wa kiume waogope ndoa. Anawaza hivi, nikiolewa baada ya siku tatu mara mtu amekusaliti, mara mtu amekupiga matukio mpaka unatamani kukimbia na mji wako. Anasema mimi habari ya ndoa kama ni hivyo, acha ikae. Msemo mwingine upi wanapenda kutumia? Ulisema ule Acha iende. Ndoa acha ikae. Hakuna kaburi la mjane wala la mgane. Lakini na wewe mtazamaji wa DTTV, hebu utuambie basi ni kwa nini hautaki kuoa au kuolewa. Lakini kwako Ayubu, unawaambia nini vijana ambao hawajaoa? Kabla hujaendelea, nataka nimwambie Mr. Enzo afanye chap kwa haraka mapema hivi, tunataka kuufinya. Karibu.
Sawa sawa. Kwanza natoa kodi.
Toa kodi.
Yaani wanaume wangejua kwanza, mwanamke ukimwachia pesa hata kama sio ya matumizi ya kawaida, yaani ukamwachia pesa pa hii pesa hii hapa kanayo tu ikae hapo. Yaani hata kama kuna matatizo anaisha. Sasa nawashauri vijana ambao hawajaoa ama kuolewa, wakati ule wa miaka, kwa Mtanzania tunasema mtu mzima ni miaka 18, 22 hadi tunasema hadi 30. Hasa binti kama na miaka 22 akampata mtu wa kumuoa, bora akubali tu aolewe. Ila sasa akizidisha hapo ikafika miaka 30, 35, 40, ndio waleti yeyote tu atakayejitokeza mimi niko tayari.
Kikubwa anapumua.
Kikubwa anapumua. Sasa wakati ule wa ubinti wake, wa ujana wake, kwa hiyo akimpata mtu ambaye ana vigezo, tusiangalie vigezo vya pesa. Pesa inatafutwa lakini pesa inaisha.
Ni kweli.
Tuangalie vigezo vya upendo. Kama kuna amani ndani ya nyumba, hata hiyo pesa itapatikana. Ila kama hakuna amani, hata kama mngekuwa na billions of money, kama hamna amani, yani hutoona faida yake.
Zitapotea.
Kwa hiyo ambacho nakishauri katika swala zima la kuoa, kwanza kuna upendo. Kwanza ni agano la Mungu, tayari ni agano ama ni agizo ambalo limewekwa. Upende usipende, utaoa ama utaolewa. Kwa hiyo ukimpata wa kukuoa ama kuolewa, basi ruka naye kama wanavyotumia lugha za mtaani.
Ndio. Unaruka naye.
Lakini neno langu la mwisho kabisa kwa vijana, kabla ya kuoa ama kuolewa, kwanza mshirikishe Mungu. Funga, sali, omba Mungu akupe ambaye mnafanana naye, kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kwa hiyo hamna kitu kikubwa cha aibu na kitu ambacho kabisa kwa utamaduni wa Mtanzania, umeoa leo halafu wiki ijayo unaachana na mke wako, au umeolewa leo baada ya mwezi mmoja umeachika. Yaani hicho ni kitu ambacho ni kibaya na ni kibaya. Kwa hiyo kabla hujaoa, kwanza fanya research, fanya utafiti, huyu nayeenda kuolewa naye nitaishi naye kweli?
Sijui nikae vizuri nadondoka.
Kumbuka kuna tofauti wa kuoa na haya mambo mengine. Kuoa ni mtu ambaye unaenda kuishi naye, yani ni dhamana tayari umeibeba, sio wa kike sio wa kiume, yakiwatokea pwani ni nyote hawa wawili.
Sio wa kiume. Wawili.
Kwa hiyo kabla ya kuoa ama kuolewa, kaa tafakari, mshirikishe Mwenyezi Mungu, shirikisha hata baadhi ya watu, ili usiwaamini kila mtu katika swala zima la kuoa, kwa sababu ukimwambia mtu anahitaji kuoa fulani, anakuambia yule ni mjinga, yule si na nini. Kwa ukisikiliza maneno ya watu wengi, basi unapotea katika ramani ya kuoa ama kuolewa.
Kumbe ndo mtu sahihi. Kwa upande wako.
Kwa upande wangu ningetoa neno la mwisho, ila mimi nitagusia upande tofauti kabisa kwa waolewaji na waoaji. Mimi nitagusia upande wa wazazi. Jamani, kuna familia ambazo zimesimamia sana dini, Unakuta msichana au mvulana, kuna kitu kwenye maisha tunakiita hatima ya mtu, sawa? Unakuta msichana ametokea kwenye familia ya dini ya Kikristo, misingi yao hamna kuolewa na dini ya Kiislamu, nitolee mfano. Lakini unakuta yule msichana kwenye mahusiano yake yote hajawahi kupatana na Mkristo mwenzake, hajawahi kuendana naye. Umeona? Sio kwamba amejiweka kwenye mazingira ya Kiislamu labda au amejiweka kwenye mazingira gani, lakini ni ile hatima inamkuta ya kuolewa kwenye familia ya Kiislamu. Sasa unakuta ile kitu inampunguzia hata hali ya kwenda kutambulisha nyumbani kwamba mimi nina mtu fulani anahitaji kunioa, lakini ni wa dini fulani, na kwao walishapigwa mwiko, hamna kuleta mtu wa dini hii.
Tena mwiko.
Unaona? Sasa unakuta ile msichana anasema, yaani mimi kuliko nisiolewe na huyu mtu nambebea mimi.
Ehe.
Si unaona hicho kitu? Nyumbani wanakataa ndoa. Ndio hivyo unajikuta mdada watu wameangukia kwa single mother.
Single mother.
Ndio. Na kitu kingine ambacho ningependa kugusia, wadada tupunguze, yani kama nilichokisemea mwanzoni, tupunguze Vigezo vinakuwa ni vingi, tuvipunguze, yani wapunguze vigezo, vinakuwa ni vingi. Hilo tu, wakipunguza hivyo nadhani watanyooka.
Mimi binafsi naamini ndoa ni nzuri, ndoa ni makubaliano, ndoa ni upendo, ndoa ni furaha. Lakini ili yaweze kupatikana haya yote, basi mtu unatakiwa kutulia, utulivu wa moyo, wa nafsi na uhuru wa kuchagua. Itakusaidia sana katika kuendea swala zima la ndoa. Tunasubiri kutoka kwako mtazamaji wa DTTV uweze kutuambia sasa kwa nini uoi au kuolewa. Ulikuwa nami Charming.